Leo ni Juni 11, nimemtembelea Zidane wa Mburahati, mfalme wa pasi nyingi nyingi, huwa anazipiga milioni kadhaa mara baada ya mechi kumalizika. Msalia wa siku 4 pekee kufikia tarehe 15 ambayo inazungumzwa sana hivi sasa, Juni 15. Dabi ipo haipo, ipo haipo. Wanasimba wanakuambia dabi ipo, wenyewe wameendelea kushikilia katika msimamo huo licha kwa Young Africans wao wamesema msimamo wao ni mpaka matakwa yatakapotekelezwa ndipo wajue dabi itakuwepo au haitokuwepo, na hata kama yatatekelezwa basi tarehe itakuwa ni tofauti na hii ambayo imepangwa na bodi ya ligi. Hali yako iko vipi Simba wa Ulaya? Pasi mingi mingi, pasi milioni.
E bana, fresh fresh fresh, fire moto, mambo moke dedanga je shega. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, nikiwa na afya njema tele, nipo ndugu yako Barozo Grant, niko vizuri, niko fire, niko moto kwelikweli kakaangu.
Zile pasi ambazo unazihesabu naona kabisa dalili ya kutokuwepo tarehe 15. Wanasimba naona taarifa kwa umma ilitoka na mnahamasishwa muendelee kutunza zile tiketi zilizopita ambazo mchezo haukuchezeka. Kwako wewe ukiwa shabiki, mtu wa jirani zaidi na klabu ya Simba Sports, mnalipokeaje ile linaloendelea hivi sasa?
Kwanza kama mimi mzee wa mipasi milioni, mipasi mingi mingi, kwanza na washukuru sana viongozi wangu, na mshukuru sana mwekezaji wetu, nashukuru sana wapenzi na wanachama wa Simba Sports. Dua letu na sala letu lilikuwa ni katika kujenga timu. Hii imekuwa kama surprise, tunaona tunaenda kunyanyua kwapa
Yaani kombe la ligi kuu.
NBC. Kwa nini tunakwenda kunyanyua kwapa? Kwa nini nawapongeza viongozi wangu, mwekezaji wetu na mashabiki wa Simba? Uvumilivu wetu sisi mashabiki wa Simba Sports na usajili uliofanywa na viongozi wetu kwa kupitia mwekezaji wetu Tajiri Mo, Tajiri Kijana, ndio chagizo kubwa sana limekuja kusababisha mpaka watani wameshakuwa tayari na hofu. Tungekuwa timu yetu ya kawaida tu, ya kawaida kawaida tu, watani lazima tuangeleta timu, lakini timu yetu imezidi kuimarika kadiri siku zinavyokwenda, imezidi kujengeka. Wachezaji wetu kama unavyoona SGR tayari.
Zidane, unakusudia nini? Yaani kwamba Young Africans kusema hawachezi tarehe 15 ni hofu ya kuogopa kikosi cha Simba Sports, sio yale yanayolalamikiwa kuhusiana na bodi ya ligi?
Unaangalia kwa sisi ambao tulipata bahati kidogo ya kipindi kile cha zamani kile, madaftari bure, si compacts bure, si nini, hospitali bure, vitu vingi bure bure, ile serikali ilikuwa na gharamia, umeona?
Mkate wa sia ule
Tunaona kule ya kesho yetu ile kiko wadu bwana, dawa zinamwagwa, yani dawa bure, hakuna dawa kununua wala nini. Tumeona, tumegundua kwamba tulipata bahati ya kumuona Apollo Chakubanga na Bushiri na mtoto wao Chukurubu. Wewe ujafe, wajui au ujafe. Kwa hiyo tulipata bahati ya kuona
au sasa wewe ulisoma, uliwasoma
hiyo kwenye magazeti unaona Sasa tumegundua hawa watani kuna kitu wamekiona mbele ya safari sio kizuri. Bro, kuna mchezaji wao tayari hayupo, kashaondoka,
Yani Aziz Ki
shemeji. Na katika wachezaji ambao mimi nawaheshimu ambao watani, kwanza nampongeza mwenyekiti wao Elis, katika jicho aliloliona bro, yule mchezaji kwanza anajituma, ndio wachezaji naotakaga mimi wale wa kujituma.
wa kujituma.
Aziz Ki anajituma, ni mchezaji ambaye kwao wao alikuwa peke yake anachukua nafasi za wachezaji wanne mpaka watano. Sasa wao wameyagundua na wameyaona, watakapokutana na SGR tayari iko kwenye moto wake, wakija kukutana na drill machine tayari iko kwenye moto wake, tumewakosa fedha, kama sio nusu dazeni basi dazeni itaangukia na itakuwa imewaharibia CV zao. Wakaona hii kama vipi ubaya ubwela, wacha na sisi tusionekane kabisa na hii slogan yao ya ubaya ubwela wa nyama isije ikawazuru zaidi. Wakaona bora wafunike kombe. Wajanja wametumia akili ya kazi.
Pasi milioni. Kulikuwa kuna wito wa bodi ya ligi, Young Africans waliuitikia. Ni mara baada ya kupokea barua kutoka pale bodi ya ligi tarehe 7, tarehe 9 wakaitikia wito.
Baada ya hapo zilizungumzwa ajenda miongoni mwa yale ambayo aliyajadili ndani ya kikao. CEO alizungumza matakwa ya Young Africans ni manne: kujiuzuru kwake yeye mtendaji mkuu wa bodi ya ligi, katibu Wilfred Kidao, bodi ya ligi kuwa huru pamoja na kamati ya masaa 72. Lakini baadaye Young Africans wakaongezea mengi madai na nini. Sasa shida imekuja kwenye yale madai. Auoni hoja za Young Africans ni za msingi kabisa na wanachokitaka kwa bodi ya ligi kujiuzuru ni jambo sahihi kabisa?
Kwanza naendelea tena sana kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, na anachoambia wana Simba wenzangu, tuendeleze sana ibada. Ukiendeleza sana ibada na kumjua Mungu, kuna vitu anakuonyesheni kana kwamba nyinyi mlikuwa mvijui, sasa mnaanza kuvijua.
Kwa vijua.
Miaka yote nimeweza kuifuatia football, hakuna bodi ya ligi niliyoona iko yenyewe ready wa ya juu kama hii ya mzee wetu Mguto na sio Almas Kasongo.
Almas Kasongo.
Ni bodi ya ligi yenye utendaji wa hali ya juu mno sana sana sana. Yaani utendaji wao wa kazi mimi nimeridhika nao sana sana sana. Ukija huku TFF ndio yupo Wallace Karia na Kidao, na tunaona kazi wanaofanya. Na kwa nini umeniuliza, umeongelea habari hiyo kwamba walichokiongelea kiko sahihi kwa watani, ili swala kwa wao kwao lina mashiko, na ndio maana wakaona walipeleke. Sasa unapolipeleka kwa Almas Kasongo na Mguto, wao kazi yao ni kuchukua yale uliyoyapeleka. Hakuna kikao kinafanyika vuvu bin vaa tu, wanaitwa wale wajumbe, kuna fungu linaandaliwa, kikao kinakaa. Kwa hiyo kikao huwa hakiwezi kukaa leo aiza kesho. Sana sana inaweza kuwa baada ya wiki moja, wiki mbili, wiki tatu, hata miezi miwili. Kikao jinsi kitakavyopangwa ndio kilivyo. Wamekubali kupokea zile barua zao na maoni yao, lakini tarehe ya dabi iko pale pale. Sio ni makosa watani walicho wamepeleka sawa, lakini tarehe ya dabi iko pale pale.
Sasa ufuatiliwaji wa jambo lenyewe, taarifa ya kiuchunguzi ambayo inahitajika kwa vilabu vyote viwili. Simba Sports kwenye taarifa yao ya umma iliyotolewa tarehe 10, na wao pia walidai taarifa ya kiuchunguzi kama ambavyo Young Africans wamekuwa wakihitaji ufafanuzi wa juu ya kile kilichotokea usiku wa tarehe 7 kuamkia tarehe 8 kwenye dabi yenyewe. Ili swala la kiuchunguzi, umezungumzia swala la kikao, hauoni kwamba limeonyesha madhaifu ya bodi kwa maana ya kwamba wameshindwa kulifanyia kazi ndani ya muda wa miezi mitatu na mpaka hivi sasa siku zimesalia chache ndo wanaanza kulipigania jambo lenyewe?
Bro, kila taratibu na taratibu zake. Kila sekta ina taratibu zake. Na ndio maana utakuta kuna kesi zingine unaambiwa upelelezi bado.
Haujakamilika.
Umenielewa eh? Ushaanza kunielewa hapo eh? Kwa hiyo sio kwamba uende wewe papo basi iwe papo. Uchunguzi utafanyika, siku zinakwenda, ikifika wakati wake jibu litapatikana. Kwa hiyo kinachotakiwa kwanza tucheze idabi. Alafu mengine
Yaani dabi ichezwe, mambo yakiendelea kufuatiliwa.
ndio maana yake mambo si yanafuatiliwa, mambo yanakwenda, mambo yanafuatiliwa.
Na ndo ugumu unaanzia hapo sasa Ulaya, yani kwamba wao wanachotaka hatua zichukuliwe ili wawe na uhuru wa kucheza dabi kwa amani, tofauti na ambavyo ilivyo hivi sasa.
Bro, nataka nikwambie Wisport Jafet, katika timu iliyopata neema Alimaula hakuna kama watani. Katika utawala huu wa Wallace Karia, na alishakiri mwenyewe hadi Wallace Karia kwa kauli yake mwenyewe, katika utawala wake yeye watani ndio wamepata bonus ya juu. Haya mengine sijui, ndio maana anasema labda wameangalia kikosi walichokuwa nacho, wanaona kabisa tunakwenda kuwafanyia ubaya ubwela.
Kinaogopesha.
Lakini katika watu waliofanywa fair na bodi ya ligi pamoja na TFF, hakuna timu yoyote katika timu vilabu 16 watani wamefanywa fair play kweli. Yaani imefika hatua sasa hivi kumbe bwana walikuwa wanakopeshwa bwana. Mimi kwa sijui bwana.
Wanakopeshwa.
Vikoba nayo bwana waliambulia bwana.
Wana madai pia. Wameorodhesha vizuri sana. Wameorodhesha kiasi walichokuwa wanadaiwa, wametoa kiasi kipo ambacho kinabaki milioni za kutosha tu ambazo wanazihitaji kutoka bodi ya ligi TFF.
Tusingejua bwana.
Tusingejua.
Kumbe bwana wao kwao. Kumbe wanakopeshwa hadi hela, wachezaji wakienda wana vibali. Bwana huyo hatuna kibali naye bwana, tupeni hela tukateni.
Bodi ya ligi wanafanya fair bwana. Mpaka TFF wanafanya fair. Wanataka lipi? Na nachotaka niwaambie mashabiki wenzangu wa Simba Sports, wenzetu walipata bahati ya kukopeshwa. Walikuwa wanakopeshwa wachezaji vibali, walikuwa hela za vibali hawana, wanasaidiwa kwa maelezo yao wenyewe kwa wenyewe,
Kwa wenyewe.
wenyewe kwa wenyewe. Sisi achimo sisi wenyewe kwa wenyewe, kumbe walikuwa wanasaidiana, wanakopeshana wenyewe, kama vikoba si vile vinini vile vinaitwa si vile vya mitaani vile nini vile kausha damu.
Hamuhusi. Kausha damu.
Kumbe wao kwa wao ndio ilikuwa ndio maisha yao. Sisi maskini ya Mungu bwana huko wala tuko hatuyajui, lakini sasa hivi tutajua mengi. Nachoambia mashabiki wenzangu wa Simba Sports, haya ya watani tuachane nao. Sisi tu focus na mechi yetu tarehe 15, tu focus na mechi yetu ya tarehe 18, tu focus na mechi yetu ya tarehe 20 kitu, ya 20 ngapi ya kumalizia ile. Hivyo ndio vitu vyetu sisi muhimu vya focus ile, na Kagera ya mwisho hapa KMC. Yaani sana sana kitu cha kulia tu kwenye bodi ya ligi hapa. Sisi lile kombe tunalitaka. Lile kombe la NBC tunalitaka.
Nalihitaji. Okay.
Kama kuna uwezekano tukimaliza mechi na watani tarehe 15 hapa, tunajua sisi ndio tutakuwa mabingwa kwa kudura zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Tunza hiyo kauli kaka, usije ukapoteana na pasi zako
Ndio maana nikasema kwa kudura za Mwenyezi Mungu.
za Mwenyezi Mungu.
Kila jambo linapangwa na Mungu.
Okay, sawa. Na Mungu
Huwezi ukasema hiyo Yaani huku tukimtanguliza Mungu.
hapana. Mbele.
Sisi huwa tunamwekaga Mungu mbele.
Mbele.
Kwa kudura zake Mwenyezi Mungu, tukimaliza mechi tarehe 15 na watani, matokeo yakiwa mazuri ya magoli 3 na pointi 3. Magoli mangapi?
Tatu.
Magoli 3 na pointi 3.
Na point 3.
Tunaomba bodi ya ligi kwa kupitia wadhamini wa NBC lile kombe wakatupe Tabora. Wakati tunakula Abuja, huku tuna mwali wetu.
Wakawapeta bora.
Yaani tunataka
Abuja ndo matobolo hao.
soma Tobolo. Abuja ni kuku fulani anatengenezwa na viungo viungo fulani, afu anakula kama msoto jegi fulani. Soso tojo, msoto jegi fulani.
Okay. Hiyo sasa vitu vya Tabora Tabora. Akumbe wewe unafaidi vingi ukiwa Tabora. Okay.
Hiyo Tabora sasa. Kwa hiyo tukiwa Tabora pale, na ndugu yangu kipenzi Twa yupo, kaka Twa yupo kule.
Okay.
Kwa hiyo tukiwa kule, yani ndio tukabidhiwe mwali wetu kule. Kwa hiyo tukitoka kule sasa Tabora tunarudi zetu Dar es Salaam huku na mwali wetu. Alafu nyimbo yetu sasa kwa sisi tulikula mkate wa sia ya miaka ile, Yanga kachekelea mimba mtoto kaliwa na Simba, Yanga kachekelea mimba mtoto kaliwa na Simba. Hiyo tunarudi tena na mwali wetu tena. Tena tukimaliza game tarehe 15 ambao wana Simba wote tujoe kabisa.
Usafi.
Kisugu mshaanza kumwambia Kisugu anambia aanze kupunguza yeye. Kwa jamaa yako wapi kule? Kwa jamaa yako wapi kule? Kule tuendaga wapi kule? Yule ananyoa ile.
Okay, Kijiti. Yupo naye jirani yule. Yupo Kijiti pale.
Kijiche yule unamjua sio anaitwa nani? Anyoe afu anyoe aende saluni kanyoe Kisugu. Mimi tayari nitaenda kwa rafiki yangu Martin Edward Ibeo pale Madundo.
Okay, unamaliza jambo.
Kwa ajili ya
Swali langu la mwisho. Simba Ulaya. Pasi milioni. Unaona haya yote yanaletwa na ushikaji ambao ulipaswa kuwa pembeni ili mamlaka yafanye kazi kwa wale wanaosimamia sheria, taratibu na kanuni zinazoongoza shirikisho la mpira wa miguu. Wametawala sana ushikaji, kujuana fulani ndiko ambako kunaleta athari ambazo zinatokea kwa hivi sasa. Na ukinukuu lile andiko la Simba Sports usiku wa tarehe 8 ilitaka waliohusika na zile kashikashi za kuzuiliwa kuingia uwanjani wachukuliwe hatua, lakini hatukuona taarifa yoyote ya watu kuchukuliwa hatua. Simba wanaposema kuwa watacheza na wapo tayari kucheza mechi ya tarehe 15, hauoni wanaingia katika mkumbo ule ule ambao unalea matatizo badala ya kutatua matatizo ili kuifanya ligi kuendeshwa katika njia ambazo zinastahili?
kwanza naendelea tena kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kingine nachotaka nikufahamishe ndugu yangu, kitu ambacho mimi nachokijua mwingine labda anakuwa kijui, na anachokijua yeye mimi labda anakuwa sikijui.
Kabisa.
Kitu ninachokijua mimi sasa, zile kanuni unazoziona, kanuni za bodi ya ligi. Kwanza bodi ya ligi ni nini? Bodi ya ligi ni mkusanyiko wa wale wenye viti Wa vilabu vyote 16 vinavyopambania ligi.
Ligi
Ule mkusanyiko wao ndio uliomchagua mwenyekiti wa bodi ya ligi.
Mguto mwenyewe pale.
Umenielewa kakangu? Yaani wale hawajakaa tu kama labda wamekaa tu, hapana. Kwa hiyo hizi kanuni zote unazoziona wewe pale kwamba shabiki akirusha chupa faini bei hii, zile zinapangwa na wenye viti wetu sisi. Yaani yale yanofanyika pale yamepangwa na mwenyekiti wetu Mangungu yupo na wenye viti wote. Zile zote kanuni unazoziona wewe pale ujue. Sio kwamba Mguto katunga yeye. Unaelewa hilo lakini?
Nalielewa vizuri.
Unaelewa? Sasa kuna mwingine unajua haelewi hayo. Na tutaka niwape faida kwa mashabiki wenzangu. Zile kanuni zote mnazoziona pale za bodi ya ligi, wenye viti wetu ndio ambao wamekaa wakapanga ili tukio hili liwe hivi na hivi, faini hela hii. Ili liwe hivi hivi, faini hela hii. Kwa hiyo wanachokifanya bodi ya ligi kuchukua yale matakwa ya wenye viti wa timu zote kupeleka TFF. Wakipeleka TFF, sasa TFF ndo wanaangalia hii imekaa hivi imekaa hivi, basi maisha yaendelee. Kwa hiyo ndio maana mimi nashangaa sana ninapoona mtu anapomlaumu Karia, si unakwenda unamlaumu si Kidau. Hawa bodi ya ligi mpaka wanakuja kuyaongea yale yote, kanuni, si hii, wenye viti wetu ndio chanzo cha yale yote, mpaka yote sisi tunakuwa tunaona, na ndio maana mpira wetu umeheshimika. Nampongeza sana sana Mguto, nisiwe mnafiki. Niko kwenye football miaka mingi sana, lakini mzee wetu Mguto, saluti kwake. Ukimwona mwambie PASI MILLION anakupa big up sana.
Ataiona hii, najua ataiona. Mzee anapitia sana mitandao.
Mguto namkubali sana. Almas Kasongo sio, sijapata kuona CEO bora.
Kama Almas Kasongo.
Bro, mimi ni mmojawapo kati ya mashabiki. Kabla ligi haijachezwa nilipata bahati katika mashabiki, tuliitwa baadhi ya mashabiki wa baadhi ya timu, mimi nikiwa mmojawapo. Tuliitwa na bodi ya ligi. Tuliitwa na bodi ya ligi, tukaenda kupewa miongozo yote, tukiwa kama sisi ni vioo vya mashabiki wenzetu wa kuwaambia mpira, mtu akirusha chupa usikubali mtu arushe chupa, fujo uwanjani, msichaniane jezi, mpendane, mheshimiane, mpira ni fair play.
Bodi ya ligi. Muwe mabalozi.
Lakini sasa mimi cha kushangaza katika sisi mashabiki sasa, wapo baadhi wengine ambao tulikuwa nao pale na washangaa wanakuwa wao ndio wa kwanza kuongea vitu ambavyo havieleweki, wakati sisi tayari tushaeleweshwa.
Havieleweki.
Tukapelekwa, mnamuona huyu ndio mhasibu, huyu si ndio mtafuta matangazo, huyu si mtafuta nini, tukatembezwa pale bodi ya ligi karibu pote. Kwa hiyo ndio maana mimi bodi ya ligi kwa nini nawapenda? Nimeona utendaji wao wa kazi, nimejua bodi ya ligi ni nini na wanahitaji mpira uwe wapi. Afrika tumepopotoa nchi zote zilizokuwa karibu karibu. Hawa Malawi zamani sio walikuwa wanatutisha. Malawi walikuwa wanatutisha, sio majirani wengine wa Kenya walikuwa wanatutisha, Uganda walikuwa wanatutisha, Sudan walikuwa wanatutisha. Kana kwamba sisi soka letu sasa hivi limekuwa liko babu kubwa. Sasa hivi hata usajili tunaofanya unaona kabisa tunachukua wachezaji kutoka nchi za tunachukua wachezaji sasa hivi kaskazini, tunachukua huku Cameroon, yani tunachukua nchi zile ambazo kioo cha football la Afrika.
Sajili mzito.
Japo pamoja kumbe tunachukua japo majirani kumbe nao wanakuwa vibali sometime inakuwa wanakopeshana, lakini ndio
Na Clatous ya hatari sana.
pamoja kwa kumbe wanakopeshana mambo bana, lakini ndio lakini hii kwa nini sasa nao wamekubali hadi yani wangekuwa wako tofauti.
Wanadaiwa.
Umlete mchezaji kutoka nje, una hela vibali, wale wangekoteza hatumtaki. Kama hela una, sisi hatuna habari na wewe.
Si ndio ushikaji? Ushikaji ndo na
Bro, soka ni fair play. Ukiona unakwenda tofauti kwa matakwa yako mwenyewe, baki nyumbani kwako, ongoza familia yako. Lakini kwenye mpira kuna taratibu zake. Ukienda kanisani, mimi ni RC Katoliki, Roma Katoliki.
Roman Catholic.
Sisi kanisani kiongozi wetu pale ni paroko Mlati, si paroko wetu Kasembo. Umeona? Ukienda kwenye misikiti kuna maimamu. Umeona? Kila ofisi kama hapa kwetu G-Mane ndio mkurugenzi wetu. Yaani kila sehemu kuna uongozi wake. Mchezo wa mpira wa miguu hapa Tanzania, kiongozi wa mpira wa miguu ni Wallace Karia, huko kwenye TFF Tanzania. Mpaka tunakuwa kwenye level hii ya soka kujulikana kufanya nini, ni Wallace Karia amebrand mpira wetu umekuwa umeheshimika. Kila mchezaji bro anataka aje acheze Tanzania. Watu hapo wengine tunaona kurudi kwao tena hawataki. Kila mtu ana mimi Tanzania, kila mtu ana force tu awepo. Unajua bro, hapa hapa Bongo ukiwa na shilingi yako 10,000 ukibudget vizuri unakula siku mbili vizuri tu.
Bila shaka hiyo
Hiyo 10,000. Lakini kuna sehemu nyingine unayo 10,000 hujui unakula nini.
haitoshi.
Kuna mwingine 10,000 kuipata kwa mtihani.
Kabisa.
Lakini si bwana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, Tanzania ndio hivyo. Mimi sasa hivi hata Jafi hapa wewe bwana, pasi milioni bwana, mimi pamoja bwana nimekuoja na ile leo siko hivyo.
Mazingira
Mimi nazama fasta nakupa.
tunaishi kijamaa
Sishakupa kupa sana bwana. Bwana shika mimi balozi wa sasa na manake.
vizuri, tunaishi maokoto yapo bwana.
Sema kweli, kipenzi cha Mungu, football yetu imekuja kusababisha watu wengi tuko na ukaribu.
Kabisa.
Mimi sasa hivi si mmoja tu. Juma Katenga Dodoma. Bwana pasi vipi? 1 2 3.
Mambo hayaeleweki bwana.
Janga janga janga. Amisho hiyo hiyo nikitulia.
Kingamuzi kesho kinakata bwana.
Leo hii napokea samaki kutoka Kamanga Feri kwa Mrisho Transporter. Nimwambia nataka dagaa.
Hapo inatua.
Wameingia. Kuna kampuni ya basi, sipendi kukutajia. Message ninayo hapa. Kampuni ya basi katuma mzigo wa dagaa.
Katuma mzigo. Sema huyo Mlisho sasa umwambie na atuone bwana.
Mrisho Transporter.
Kwa nini kila siku apate milioni tu bwana? We Mlisho fanya masuala bwana, tule samaki.
Bro, Yesu Kristo ni fair papa. Leo hii jana saa 11 jioni ile basi ndio imetoka.
Okay.
Leo ndio napokea. Yaani sidanga mimi unajua kwanza kusema uongo na unaga napata dhambi.
Hapo wewe unaishi City Center hapo tu Shekilango unachukua mzigo.
Bro, ulijuaje? Na message tayari nayo hapa. Sema sipendi kutaja jina la kampuni ile basi.
Okay, hamna shida.
Lakini ninayo message Jafe Mrisho Transport dagaa wangu. Nachukua ni dagaa. Gari kidogo.
Kwa leo kumbe mambo mazuri. Hasa unajua za kule zina ladha. Zile zina ladha sana zile.
Kwa hiyo kwa nini naongea hivi Jafe? Hii imechagiza na mpira jinsi ulivyotengenezwa. Ndio maana narudia tena kumpongeza katibu wa TFF.
Wilfred Kidao.
Kwanza Kidao kacheza na mpira. Wewe hujapata bahati kumuona Kidao anacheza mpira.
Sijakota bahati.
Bro, fundi wa mpira. Fundi wa mpira na anaujua mpira. Mpira bro una kanuni zake, una sheria zake, una taratibu zake. Kwa hiyo tuache watu wa mpira waongoze mpira. Haya malumbano lumbano kwa mfano kama mimi. Kwa kifupi Jafe siyapendi. Haya si tumekopana hivi, tumefanya na hivi. Umekwenda zako bodi ya ligi. Umepeleka changamoto zako. Umeambia zitafanyiwa kazi. Mechi iko pale pale. Haya mengine tumechukua kombe. Jafe, nasemaje?
Naam.
Namwambia Mo, sisi tunalitaka kombe, pesa anazo Mo, hatuna shida ya pesa.
Nyie mnahitaji kunyanyua kwa
Sisi tunahitaji kombe. Kama pesa anazo Mo, Mo ana pesa, ana fedha, ana mane.
mwite pasi milioni, pasi mingi mingi, Simba Ulaya, Zidane Zena Zizu wa Mburahati. Tumezungumza naye mengi, miongoni mwa yale ni haya aliyoyazungumza kwamba apendezwi na hizi kelele ambazo zipo kwa hivi sasa. Tarehe 15 tunaisubiri vile itakavyokuwa uwanja wa Benjamin Mkapa. Mbivu na mbichi zitajulikana. Mimi niweke nukta tu. Kibonzo cha leo kinasemaje?
Nyoka bebi kwenye tenga.
Amemaliza. Mimi naweka nukta langu jina Jafet Mipango, mwenzangu kwa upande wa kamera ni Augusto Tabibu.